Signals on. A blank page turning, a new chapter starts now. Let's dive deep into the thoughts we're burning through. Welcome to Wisdom Corner Minisodes by Dee Dariuz.
Hello, hello wadau, today is another day. Kwa wale wote wamejoin on our channel pale YouTube, TikTok, thanks for subscribing, thanks for sharing, thanks for liking, thanks for commenting too. Today being another day, waletea another story. The story of today on Wisdom Corner, we are going to share a story for one of my friends, of which alinipigia hii story akasema ni vizuri ni share na nyinyi hapa kwa Wisdom Corner. And without wasting time, naenda kuwapea story yake. So this friend of mine, nitabana jina yake, nitampea jina Jonte. Jonte alimaliza shule the year back on the year 2010. After finishing school, Jonte aliamua, you know what, kuliko kukaa nyumbani kungojeanga results without doing anything, it's better niangalie which skills can I gain so that I can do things here without kukaa tu idle. So Jonte akakuwa na anko yake anaitwa Francis. Francis pale town moja pale Nakuru, wanaishi Nakuru village. So Jonte amekuwa akiishi na wazazi wake hapa, amemaliza shule. Wazazi wake wamemfunza kuwa honest, kuwa determined and kuwa hardworking. So Jonte after finishing form 4 examinations akaamua aende akae na anko yake pale town, of which anko yake huwa anakuwa na electronics shop. Electronic shops pale ako na vitu kama woofer, ako na vitu kama TV, ako na vitu kama phones, smartphones, ako na hizi phones ndogo hizi za buttons, anauza vitu kama header za charger, cable za charger. So hizi electronic components zote, electronic accessories zote, ako na TVs pale, second handed plus new brand. Anauza kompyuta, anauza pia vitu kama woofers. Yani in general ako na shop ya electronics of which anauza electronics zote. Apart from selling electronics devices, anko yake Francis pia anafanya nini? Anafanya phone repair, TV repair, woofer repair. So in short anafanya repair za those electronics na anauza those electronics pia. So anko yake akamwambia ni vizuri kuja ukae na mimi because Jonte mwenyewe aliona kuliko akae bure bila kufanya kitu atafanya nini? Akaenda akaongea na anko yake Francis akamwambia atakuwa anakuja pale ajifunze skills on how to sell this electronics, connection on where it comes, penye anko yake anazitoa and how to sell to people so that anaweza kuwa na hiyo skills ya kuuza hizo vitu, of which siku moja you never know, maybe Mungu atamfungulia njia afungue duka lake pia yeye apate kuwa na hizo skills without kuliko kukaa pale nje. Anko yake akamwambia, you know what, that is nice idea. Akamkaribisha because ni anko yake, hakuweza kumkazia. Akamkaribisha Jonte. Jonte akafunga virago yake kutoka pale Nakuru village akaingia town. Town pale anko yake ile ni duka tu hapo, si kwake. Anko yake akampea akamwambia kuliko urent nyumba and you are just form 4 leaver ndio umemaliza shule, it's better ni kuachienge hii room. Room yake hiyo room oh, the shop ilikuwa na space yenye anaweza weka mattress akiwa analala anajishikilia pale, at least asubuhi ifike tu kazi ianze tena. Na anko yake alikuwa anaishi mbali na town kidogo. So Jonte akaona no problem because the cost of the rent, the cost ya kuanza maisha yeye angeweza kwa sababu amemaliza tu shule na wazazi wake hawakuwa wanajiweza, waseme wamchukulie nyumba akifanya nini, kujifunza pale kwa anko yake kuuza zile bidhaa. So maisha ikaendelea, Jonte akajikaza pale. The 2011 results ikatoka, though wazazi wake hawakuwa na fees ya kufacilitate fees yake aendelee kufanya kwenda pale college.
So ikabidi Jonte afanye nini? Aendelee pale because alikuwa ameshika, anajua how to do these things. So ikabidi wameshikana na anko yake, ikabidi wameshikana na anko yake pale, at least wasukume miradi, aendelee kujifunza hapo. Akakuwa amepata kusema maybe nitajituma tuma kidogo kidogo, hii pesa yenye anapata hapa kidogo, pia yeye angalie biashara ambayo anaweza fanya, kufungua biashara yoyote. So akasukuma sukuma pale, wakaendelea wakaendelea. One day one time Jonte akapata, akakuwa amesave pesa yake vizuri, akakuwa amesave save pesa pale kwa bank, ameweka, amefikisha kama 300,000. Jonte akakuwa amesave 300K. On this 300K akaambia anko yake, because nimekaa na wewe hapa sana, it's better for me to search for business opportunity. And you know what, business gani ndiye alikuwa nayo kwa mind yake? Ni hii biashara ya electronics, because hiyo ndio amepata kukolea pale, amepata kuifanya kwa muda, anajua how to distribute, anajua connection where these products come from. So hiyo ndio biashara yenye ilikuwa kwa mind yake ya kwanza. Ikabidi amefanya nini? Ameshift pale, anko yake amemrelease, akaenda akashift next kwa anko yake. Hakuenda mbali, hakusema niende mbali na penye anko yake anafanyia kazi, ilibidi ameshift to next. So anko yake akamwambia, "Goodbye, I wish you all the best, Mungu akubariki kule uendako." So Jonte akaenda pale akachukua karoom kadogo akaanza kuimport hizo products venye walikuwa wanaenda kuchukua Nairobi. So anajua hizo mashimo penye wanaenda kuzitoa at a wholesale price, then wanakuja wanauza in retail price. So Jonte akazileta akaanza kuuzia watu, na ilikuwa rahisi because Jonte alikuwa na connection na watu wenye macustomer wenye walikuwa wanatoka kwa anko yake, so ilikuwa rahisi yeye kuanzisha. Akaanzisha pale akaipiga one month, 2 months, biashara ikakuwa inaendelea vizuri. 3 months, one year ikapita, Jonte amemaneuver saizi sasa ako na duka imejaa full wateja, amepata kushika wateja pale Nakuru town. Sasa anajulikana. Sasa hata hauzi pale Nakuru tu, anauza Kisumu, anafanya deliveries, anapeleka Kisumu, Narok, anapeleka Eldoret, anapeleka different countries na anafanya delivery. So ukitaka product fulani na unataka kufanyiwa delivery, unapigia Jonte, Jonte anaiweka kwa gari kama parcel inakukujia. So Jonte akakuwa successful, hata akaanza kusaidia wazazi wake pale nyumbani, anawasaidia upande wa mahitaji yao, anasaidia hata kuchunga wale watoto wadogo, yani kuwapeleka shule, anawasaidia kuwalipia fees, anawasaidia kuwanunulia chakula, kuwanunulia mavazi. So akakuwa tegemezi pale nyumbani. So Jonte akakuwa determined, akasema one day one time anataka akuwe businessman mkubwa mwenye atakuwa sasa yeye ndio supplier wa wholesale products. Hatakuwa anauza in retail, yeye ndiye atakuwa sasa kama depot. Dreams are valid because alikuwa anajituma day by day, na by the way ungeweza ona progress yake because alikuwa anaendelea akiexpand. One day kwa kuwa na friend wa Jonte alikuwa na party, birthday party. So Jonte akakuwa invited. Huyo rafiki yake mwenye alimuinvite alikuwa anaitwa Johnny. Johnny akainvite Jonte pale Nakuru tu bado. So the party was to be done at night kama kawaida mnavyojua watu wengi wanaweka party zao usiku. So Johnny venye alikuwa na party aliita baadhi ya friends wake pale kwake Nakuru town. So but wakuwa wanacelebrate kwa Johnny kwa nyumba, wakaenda kwa resort fulani pale Nakuru, sitaitaja, wakakuwa wana celebrate pale, wakakuwa wamechukua room, wame order foods, wame order drinks, so wanaenda hapo kisha wanaenda kucelebrate that party in that place. Jonte akafika pale hakutaka kumwangusha rafiki yake Johnny. Kama kawaida party ikaanza, waka share food together, then after food wakakata keki. Baada ya keki wakakaribisha sasa mvinyo. Nikisema mvinyo, mnajua kuna wale wenye wanatumia soda, kuna wale wenye wanatumia pombe. So pombe ikakuwa kwa wingi na soda ikakuwa kwa wingi pia. So wakaendelea na party, but pale kulikuwa na watu kama 20 20. Unapata ladies walikuwa 10 na wanaume pia pale wakakuwa wa 10 including Jonte na Johnny ambao walikuwa friends. So unapata Johnny alikuwa na wife ambao wamehost that function. Alafu kuna hao marafiki wengine wenye wameitwa including Jonte, so wamekuja kuattend that party. In short, pale kulikuwa na watu 10, ambao ni wanawake na watu 10 ambao ni nini? Ambao ni wanaume. Pale kila mtu alikuwa na mwenzake, yani kila mtu alikuwa na mshikaji wake except Jonte na msichana fulani alikuwa anaitwa nani? Linda. Linda na Jonte. Jonte na Linda. Linda alikuja ni msichana mmoja mrembo, brown, light skin jinsi wanavyosema. But hakukuja na mtu, ni one of the friends wa Johnny, alimuinvite kama friend. Na Jonte upande wake pia amekuja. Kumbuka yeye ni mwanabiashara tu, hajapata kufanikiwa kupata mtu pale, kupata mtu kwa maisha yake. So wakakuja, the party started, wakacelebrate, wakakula, vinywaji vikaanza kusambazwa, wakakata keki. Baada ya keki, hii ni mwendo wa saa 8 usiku. Kumbuka waliingia saa 5, wakaanza party saa 6, wamepiga party imefika saa 8 usiku. Baada ya kufika saa 8 usiku, sasa kila mtu ajitambui pale because kila mtu ako na mwenzake katika ile chumba. So kila mtu ameenda because ni saa 8, baridi imeanza, kila mtu ako kwa kona yake, wameweka viti, wanakaa wanaongea, mtu na mrembo wake, mtu na mwenzake. Lakini pale kuna mtu ambaye anaitwa Jonte na kuna msichana ambaye anaitwa Linda. Unapata Linda hana mtu na unapata Jonte upande wake pia hakukuja na mtu. So Linda upande wake pale kwa nyumba, kumbuka wako upstairs, wanapigia bash upstairs. Linda akaona ako bored because there is no one giving her attention. Ikabidi aende kwa corridor pale akabarizi ile baridi ya, kumbuka kule ndani kulikuwa na watu, so akaamua aende kwa corridor atulie, at least aangalie kule nje kwa town because it's on the city, because it is on the city. Aangalie nje ya town kuna kaaje, venye magari yanaenda, magari ambayo yana kwa lami, venye magari zinaenda, the lights on the town. Akaenda pale nje, akakuwa amekaa pale nje anaangalia kule nje venye magari yanaenda kwa lami, anaangalia venye mataa, anaangalia the outlook of Nakuru town, the Nakuru city in the night. So Jonte naye akafeel ni kama ameboeka because alikuwa ako peke yake, so there is no one mwenye wana communicate naye na kila mtu ako na kila mtu wanaongea. So Jonte akasema, "You know what, wache nimfuate yule mwanadada ambaye anaitwa Linda, niende hata nimpee company, hata mwenyewe anaweza shangaa kwani which kind of a man am I? Niende nimpee company at least tupige pige story tukisukuma matime before matime ya saa 11 ifike, nijikate at least niende nijiandae kwa the following day, of which biashara inaenda kuanza the following day." So Jonte akatoka akaenda akachukua kiti lake akaenda akaweka karibu na mwenzake Linda. Wakaanza kujuana, unaitwa nani? Naitwa Linda. Huyu akamwambia naitwa Jonte, mimi ni mfanyabiashara nafanya electronics, I'm dealing with electronics shop, nafanya pia repair za masimu, TVs, vitu kama pasi. Akamweleza na Linda upande wake akamwelezea pia, mimi ni mwanadada naitwa Linda, upande wangu nauza jewelries. I have a jewelry shop. So wakaongea, waka exchange numbers, waka exchange ideas, business ideas. Baada ya ku exchange ya business ideas, muda ikasonga ikasonga, ikafika mwendo wa saa 11. At least wakakuwa wamejuana kwa undani because walishare business ideas, wakajuana. Huyu akamweleza kwao ni wapi, amesomea wapi, maisha yamekuwaje. Wakaanza kujuana vile vile, wakaendelea kujuana mpaka hiyo mida ya saa 11 asubuhi ikafika. So Jonte naye akajikata hiyo saa 11 kwenda kufungua biashara. Linda naye wakawachana wakaagana. Johnny naye rafiki yake Jonte, baada ya siku kuisha, wamecelebrate, the day has ended, wakawachana pia pale, siku ikaanza siku nyingine. So because Jonte alikuwa amepata kuexchange nambari zake na mwanadada ambaye anaitwa Linda, so they start communicating. Jonte akamtumia ujumbe, "How are you my friend Linda?" Wakaanza kuchat pale, ulifika vipi, siku imeanzaje? Wakaanza kuongea vile vile, wakaanza kujuana zaidi, wakaanza kujuana. Baada ya kujuana for like a month, they build that connection of friendship. Na Jonte because hakuwa na mtu, yani hakuwa na Mwanamke ambaye anaweza mwita bibi ama hakuwa ameoa kwa ufupi, akaanza kufeel like this person could be my wife in future. So they start communication about relationship. They start building their relationship. Wakajuana, wakajuana. Siku moja baada ya 2 months, Jonte akamuita Linda kwenye duka lake pale, akamwambia, "Kuja hata unitembelee." Linda bila kusita akakuja akamtembelea. Baada ya kumtembelea wakajuana zaidi. Linda akakuwa amejua maeneo ya Jonte pahali ambapo anakaa. So Linda akakuwa na ile mazoefu ya kukuja kumtembelea, lakini upande wake Linda hakuwahi mkaribisha Jonte kwake nyumbani because Jonte alikuwa na majukumu mengi pale kazini. Alikuwa anafungua duka saa 11 mpaka saa 12, saa 2, saa 3 ndio anafunga because customer wamejaa hivi na wote anafaa kuwashughulikia. So hakukuwa na ile wakati, labda wakati wake ambao anaweza kuwa free ni mwendo wa saa 4 mpaka mwendo wa maybe saa 10, na hiyo ni usiku, anafaa kupumzika kwa kuchoka kwake. So Jonte upande wake hakuweza kupanic kusema kwamba ama hakukuwa na ile wakati ambaye anaweza kutenga ya kuweza kumtembelea dada rafiki yake mwenzake ambaye anaitwa Linda. So hakuwahi kwenda, ingawa hata Linda hakuwahi mwenyewe kumwambia, "Tenga muda tuweze kufanya nini, kuja nikualike kwangu pia uweze kujua eneo ambapo nakaa." Lakini alimwambia tu nakaa Nakuru eneo fulani, alimpa direction but hakuwahi mkaribisha. Days goes, days goes. Wenye walikuwa wanaongea about wana exchange business ideas, Linda used to talk more about doing business abroad, yaani kufanya biashara kutoka nje za nchi eh? Akaanza kumweleza umuhimu wa kufanya biashara maybe toka nje za nchi, utapata kule vitu ni cheap, ukileta hapa katika nchi ya Kenya maybe utapata ni unapata double profit. Jonte akaanza kutilia maanani kile Linda alikuwa anamwambia. Alikuwa anamwambia maybe unaweza hata hii electronics products yenye unatoa Nairobi unaweza toa katika nchi zingine tu hapa jirani na upate umeimport kutoka nchi jirani, na wewe mwenyewe unaweza export pia katika nchi zingine. So Jonte akaona, by the way, that is nice business idea. I have to think about it. Huyu mwanadada Linda akakuwa bado anamuelezea kila wakati, anamuelezea, anamuelezea. So Jonte siku moja akamwambia, "Why not situfikirie about maybe business idea of which tunaweza ifanya kutoka abroad." Linda akamwambia, "I have connection with people who can assist us importing these products in this country." Jonte naye hakusita akamwambia, "I believe on you and you have been my friend, so we can do that business together," because hakuwa na shauku, amemjua kwa miezi kadhaa, amemjua, amemweleza anafanya biashara ya jewelries, so anajua anafanya jewelries, but Jonte upande wake hakuwahi pata ile nafasi ya kuenda katika duka lake aone kweli Linda anafanya nini. Linda ana deal na jewelries product. Na one evening Jonte akamwambia, "Wacha tufanye hii biashara because maybe it's really a nice idea because umekuwa ukiongelelea." Wakakaa chini wakadecide, because I don't have enough capital to do this business. Linda akamweleza Johnny, "You can just borrow this money so that we can do what? We can ship this product in our country." Jonte because alikuwa na anko yake hapo, ako na wazazi wake, akajaribu kuongea na wazazi wake, akaongea na anko yake of which ni Francis. Francis ako na biashara kubwa of which yeye ndiye alimintroduce in this business of electronics products. So akaambia anko yake, "There is this business I want to do ya kushift product from outside country bringing it to our country, of which they get more profit." So anko yake in short akajua the business that Jonte is talking about is the business of electronics, of course, because we are dealing with electronics. Sidhani kama Jonte anaweza enda katika biashara ingine, na hii ndio biashara nimemlea ndani, jua anaitambua. Na hata Jonte mwenyewe akiambiwa na mwanadada ambaye anaitwa Linda, girlfriend wake, alijua tu ni biashara ya electronics of which maybe wanaweza pata electronics at a cheaper price in outside Kenya. So Jonte akaomba pesa, anko yake akampea pesa, mama yake akaongeza na yeye mwenyewe akaongeza katika ile ambayo alikuwa amesave, ikakuja 3 million. So they decided what, let's do this business. Jonte kaongea na Linda one evening, Linda na Jonte wakakutana.
Jonte akasign through documents, akasign through that document, bank transfers akazifanya, of which Linda ndiye alikuwa anamconnect. So Linda ndiye akafanya that transaction of bringing those products inside our country, akasign, akaweza ku sign the contract, akaweza ku transfer the money using his account. One month ikapita, Jonte bado anangojea the process or the progress of those products to be imported. Jonte akamuuliza Linda, mbona zimechelewa, zimekaa kuchelewa? Akamwambia the process bado wanafanya processing ya kushift those products. After one week, kumbe DCI officers wamekuwa wakifuatilia Linda, untold story about Linda yenye hajaambia Jonte. Kumbe Linda amekuwa akijihusisha na genge ambalo amekuwa akijiinvolve na biashara chafu ambao wanafanya kutoka nchi za nchi kuleta katika nchi ya Kenya. So DCI wamekuwa wakiwamonitor, wakifuatilia progress zao, officers wamekuwa wakiwafuata, wakiwafuatilia, wakiwafuatilia. The truth about the business that yenye Linda anaambia Jonte na Jonte ajui ni kwamba Linda anajihusisha na usambazaji wa madawa za kulevya kutoka nchi za nchi, anaisafirisha, anakuja anaifanya nini, anafanya hiyo biashara katika nchi zingine za nje na katika nchi ya Kenya. The untold story about the story of Linda yenye hajaambia Jonte ni kwamba Linda in short anajihusisha na madawa za kulevya. So yeye anasafirisha madawa za kulevya nchi za nje na katika nchi yake pia. So hizi contract zote zenye Jonte amekuwa akisign, akitia sahihi yake, akitransfer pesa to a different accounts yenye ajui using his own account. Kumbe amekuwa akitransfer kwa wale watu ambao wanajuana na Linda kufanya biashara ya madawa za kulevya, yeye akifikiria kwamba ana transfer pesa ili electronics product zije katika duka lake. So one evening Johnny ametulia pale kwa duka yake, bado anafanya kuuza zile products, ametulia na customers wake akiwa na Linda alikuwa amekuja kumtembelea, na kumbe Linda anakuwa monitored na wale maofisa wa DCI. Kidogo kidogo wakafumaniwa na maofisa wa DCI, wakafunga duka lao, wakaingia ndani kwa duka lake, wakamuuliza Johnny biashara gani ambao wanafanya na Linda. Johnny naye hajui anything, anajua tu biashara ambayo Linda anamwambia maybe a business idea of electronics, bringing those electronics to his shop. So hata Johnny mwenyewe akatoa zile stakabadhi ambayo amesaini kuonesha officers kwamba yeye hajihusishi kwa biashara yote ambayo ni illegal na mwanadada ambaye anajulikana kama Linda. Guess what? Afisa kupitia hiyo stakabadhi wanaona kwamba this is ametransact pesa kufanya ununuzi wa madawa za kulevya kutoka katika nchi za nje zije katika nchi yake na katika duka lake. They were arrested, wakashika pale Jonte pamoja na Linda, wakapelekwa mpaka kituo cha polisi. Pale katika kituo cha polisi Linda akamdouble cross Jonte na wale ma cops, akaweza kulipa some amount wale macops ili aweze kubadilisha kesi. Kwenda kotini siku ya hearing ya kesi lake, Linda akajitetea na kusema kwamba yeye hajui anything about this business of illegal transfer of drugs katika kutoka nchi za nchi. Kitu ambacho kiko ni kwamba Jonte anajaribu kufanya nini? Jonte anajaribu kumforce yeye ahusike katika hii biashara. Evidence ni kwamba stakabadhi ambayo walipata kushikwa nayo imesainiwa na Jonte, kila kitu pale ni Jonte. Hata bank transfer ya hiyo hela ambayo alikuwa amekopa 3M ilitransferiwa using account ya Jonte na jina lake. So Jonte akashangaa sana, mwanadada ambaye nimekuwa nikimwaminia hivi amepata kunigeuka. But you know what? Hakuwa na evidence ambayo anaweza sema kwamba Linda ndiye alikuwa ananihusisha. Alijaribu kujitetea kusema yeye ndiye alimhusisha, kumweleza kwamba kuna biashara ambayo wangependa wafanye pamoja ya kufanya kuondoa vitu ama bidhaa kutoka nchi za nchi Kuja katika duka lake. Jamaa wetu hakuweza kusikizwa pale kotini because evidence zilikuwa zinaonyeshwa kwa karatasi kwamba yeye ndiye ametransfer pesa, jina lake linasoma pale, na hata bank transfer ni yeye amepata kutransfer zile pesa. So hakuwa na otherwise ya kusikika, hakuwa na evidence, labda rafiki yake ambaye anaweza mtetea, hakuwa na witness. Lakini witness ilikuwa ni ile karatasi ambayo inamfunga. Witness ilikuwa ni kwamba sahihi yeye ndiye ameitia transfer ya bank, yeye ndiye ameifanya. So in short, Jonte alifungwa pale 10 years. Mwanadada kwa jina la Linda akapata kuachiliwa kwa sababu yeye alisema kwamba yeye alikuwa anafosiwa kuwa involved in that business na hiyo biashara haikuwa inamhusisha yeye. Baada ya kuachiliwa, Linda aliendelea kama kawaida kwenda kuendelea na ile biashara ambayo ni ya magendo, na Jonte naye akaenda kuserve pale 10 years in prison. One day ikamake 2 days, 2 days ikamake 3 days, 4 days ikamake a week, a week ikamake a month, a month ikamake a year, a year ikamake 2 years, 3 years. Baada ya 3 years yeye kuserve pale, alianza kujiuliza maswali mingi mwaka wa kwanza, hata sio mwaka wa kwanza, the first week akaanza kujiuliza ni nini ambayo nilikosea kabisa kumwamini tu mtu, maybe tutapata kuomoka pamoja, maybe tutapata kusaidiana kusonga mbele. Ndio imeniletea mimi kujipata katika maisha ambayo hata sikuwa nahisi kwamba naweza jipata hapa siku moja. Kutrust somebody imeniletea mimi kufungwa 10 years. But you know what? Jonte hakuwa na otherwise, ikabidi aweze tu kukubaliana na hali jinsi ilivyokuwa pale kwa prison. Mateso yalikuwa mengi pale, akapata kuyavumilia, akaanza kutenda encouraging session pale kwa prison, akaanza kusoma Biblia na akaanza kujitia moyo kwamba one day one time atatoka pale. Miaka zikasonga, baada ya akagonga miaka 3. Miaka 3 alikuwa ameshajikubali pale na alikuwa ana encourage pia wengine pale kwa prison kwamba one day one time utatoka hapo. So alikuwa amejikubali pale. Jonte aligonga miaka 5. Another incident ikasikika kwamba Linda ameshikwa kwa kuhusika na madawa za kulevya na another group of which wamekuwa involved pamoja. Wakasukuma mpaka kotini. The same same judge mwenye alihukumu kwamba Jonte apate kufungwa miaka 10 ndiye alikuwa anamsomea kesi lake. Kupitia akaona kwamba Linda ashaipatikana na kesi nyingine, the same same case, akiwa na ndugu ambaye anajulikana kama Jonte. Baadaye kufuatilia kesi yao hii ambao wamepatikana nayo, wanapatikana kwamba ni kweli walipatikana na madawa za kulevya. So ukweli ikajireveal hapo kwamba Jonte ambaye alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa involved na Linda, kwamba ukweli ilikuwa ni kweli, Linda ndiye alikuwa amemhusisha Jonte, lakini hiyo wakati hakuwa na evidence ya kutosha. So baada ya jaji kuangalia hivyo, akaona kwamba hili kesi ambalo lilikuwa la Jonte ni kesi ambayo aliekelewa na mwanadada ambaye alikuwa anaitwa Linda. So Jonte akapata kuwa released because hiyo kesi yake sasa akapata waka release that case, waka withdraw kesi yake na wakamfungua baada ya kuserve 5 years. Linda naye akapata kusukumwa prison for 15 years kwa kupatikana na makosa ambaye amepatikana naye that time, kupatikana na madawa za kulevya na kuongeza kwamba kwa ile kesi ambaye alimsingizia mwenzake Jonte kwamba yeye ndiye alifinance kila kitu na yeye alikuwa anamforce, amefanya mpaka mwingine ameserve 5 years. So akaongezwa 2 years plus 10, aliongezwa 5 years plus 10 years ikakuwa 15 years, na ndugu yetu Jonte akapata kuachiliwa pale prison, though alikuwa amesukuma miaka 10. Ha? Miaka 10 hapo alikuwa 25 years. 25 years plus 15 inakuja ngapi? Inakuja 40 years. Anatoka akiwa na 40 years, though miaka zilikuwa zimeenda. Akatoka pale nje akaanza kujirebuild, kujitafuta tena, akakuwa amelearn lesson kwamba hata trust mtu mwingine katika hii dunia. Akaanza kufunza hata vijana Pale mtaani akaanza kuwafunza usitrust mtu, mtu akikuambia about doing something, kwanza fuatilia uone kwanza ni legit, usitrust tu mtu na kuanza kuinvolve kwa vitu ambavyo hujui inaanzia wapi na inatokea wapi. Akaambia vijana pia msikuwe na tamaa. So Jonte alianza kujirebuild biashara ambayo alikuwa anajua ni ile electronics bado pale, akaanza kufanya fanya kazi ya mjengo kidogo kidogo akijitafuta. Baadaye wazazi wake wakauza ng'ombe pale mtaani, wakamwambia, "You know what, this business ni business ambayo ulikuwa unaitambua na ni business ambayo imekukuza na ni business ambayo tulikuwa tunaona kwamba itakupeleka mahali na ni biashara pia ambayo ilikuwa inafanya unalipia wadogo wako fees na ulikuwa inakimu mahitaji yako pia." So akampea Jonte pale 100,000 baada ya kuuza ng'ombe mbili, wakampea 100,000, 100,000. Jonte akafungua tena another new shop of electronics business na saa hizi tunavyoongea, Jonte amekuwa mtu mkubwa saa hii, yeye ndio wholesaler pale Nakuru, yeye ndio ana distribute wholesale electronics products pale Nakuru. So ali learn from a mistake na saa hii amejirebuild, saa hii ameexpand mind zake, hawezi trust mtu kiushenzi hivyo ama hawezi kutrust mtu kiurahisi hivyo. Saizi anasaidia pale community, anasaidia wazazi wake na anawashukuru kwa sababu walimtrust kwa kumpa hiyo shilingi 100,000 ndiye ajianzishe tena, because kama sio wazazi, ile upendo wa wazazi na kujituma kwa wazazi kuona huyu jamaa bado ana potential, angekuwa hapo. So Jonte aliniambia hii story, nikaona story ingine fiti, maybe kuna mtu amepitia hii story na anaona hana future bado, ama kuna ule mtu anapitia hii story like ame engage, ama kuna wewe mwenyewe huja engage in this story na kuna una trust watu kwa urahisi sana, you will end up maybe siku moja kujipata kwa shida. Nikasema niwaletee hii story. So kuna lesson Jonte alijifunza hapa, maybe naweza wasomea. Trust is powerful but it must be given wisely. Number one, trust is powerful but must be given wisely. Number two, decision made without understanding the full trust can lead to consequences we never expected. So wadau, mtilie maanani, tusiwe tuna trust kila mtu tu kishenzi ama kirahisi hivyo. Decision yenye una make saa hii ita determine maybe your future. So make wise decision, angalia hii decision na make, eh? Na nilikuwa nimewaambia kwamba before you make any decision, angalia consequences. Kama huyu jamaa alikuwa ana sign kitu ajui, hajasoma kwamba ajue hii contract inamaanisha nini, itakuwa inasafirisha nini kwa muda fulani, nini na nini na nini, government policy inakubalia hii kitu. So ni vizuri unasoma documents before you sign contract yoyote. Imekuwa true sana. Subscribe to our channel, like, share and comment please.